1958 tarehe 6 ilikuwa siku ya Alhamisi Februari. Ndio siku iliyozua majonzi kwa mashabiki wa Man United, na sio Man United pekee, ulimwengu wa soka kijumla. Mashabiki wadogo kwa wakubwa wa majonzi ikawadondoka. Ni siku ambayo kikosi cha Manchester United kilikuwa kikirejea Manchester kutoka katika mechi ya Ulaya huko Belgrade, Serbia, baada ya kutega mechi ya nusu fainali ya kombe la bingwa Ulaya. Ilikuwa safari ya ndege. Kwa sababu safari kutoka Belgrade hadi Manchester ilikuwa katika mwendo wa kasi, ilibidi watumie mbinu tofauti sana. Ndege hiyo ingesimama Munich ya Ujerumani ili kujazwa mafuta, na hapo Munich malaika wa mauti akashuka. Katika ndege hiyo kulikuwa na kikosi cha Man United, mashabiki pamoja na waandishi wa habari. Ilikuwa na takribani watu 44. Jaribio la kwanza likafeli, jaribio la pili likafeli pia. Rubani aliambiwa wabaki usiku huo, ila alikataa katakata na kudai kujaribu kwa mara ya tatu. Wakati huo theluji ilikuwa ikianguka na kufanya njia ya ndege kuwa telezi sana. Jaribio la tatu pia likafeli, kufanya ndege hilo kugonga ghala lililokuwa na mafuta lililosababisha ndege hilo kufanya ajali. Kweli watu wa ngumu watapita, ila nyakati ngumu zitadumu milele. Siku hii itakumbukwa. Naitwa Prezzo Mutai.